Hamjambo. Mi nasema hivi, ni kweli watu wanasema na wanazunguka kwa taifa wakisema tuliomba, tuliombea mvua, tuliombea mvua. Ni kweli hakuna mtu ambaye hakuombea mvua na hakuna mtu ambaye alikuwa anaombea mvua ya kunini, ya kuleta madhara. Kila mtu alikuwa anaomba mvua ndio chakula ikue, watu washibe. Lakini sasa Mungu naye anaweza akataka kuonyesha ukuu wake ama nguvu zake kwa kufundishaji. Sio ati hana uwezo wa kumpatia mvua. Mvua anaweza akampatia mpaka mkakosa pahali pa kuweka na ikamdhuru. Je, mnafuata vile Mungu anasema? Mnafuata amri za Mungu? Amri za Mungu mnafuata? Mnatubu dhambi zenu, na baada ya kutubu unaacha dhambi, ama unatubu leo ukiwa kanisani saa hii utatubu, ukienda nyumbani unaendelea. Wala hakuna wakati utatubu. Alafu wewe ukifanya kitu, ukipata kitu, hata kama ni wizi, umeiba, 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 unasema ati ni Mungu amesaidia. Mungu gani amesaidia? Na Mungu anasema usiibe. Kila kitu ni Mungu. Serikali tulipata sababu ya Mungu. Mvua ni kuombea Mungu. Hiyo serikali mlipata sababu ya Mungu na mliambiwa mfungue safa, hamkufungua. Na sijasikia wakisema tubuni. Hakuna wakati utasikia hawa watu wa serikali wakiambia watu tubu. Sababu gani? Wao wenyewe hawataki kutubu. Wao wenyewe hawataki kutubu sababu gani? Wanajua vile wanafanya. Kazi ni kuchukua taksi kubwa, kutosha watu pesa nyingi. Hakuna kitu wanafanya nazo. Sasa pale imefika, mtu aangalie Mungu wake. Aombe kivyake. Utubu dhambi zako kivyako na za familia yako. Na mtu aache kujionyesha ati anajua kuomba. Unaona? Hakuna vile utakomandi Mungu afanye kitu ati useme sijui nini. Hapana, no. Nasikia akisema tuliomba, tuliomba, lakini hakuna pahali wanataja tubuni dhambi zetu. Tutubuni dhambi zetu, tubuni dhambi zenu. Hakuna. Hata ukishinda ukiomba na hutubu dhambi, ni kazi gani unafanya? Cha muhimu ni kutubu dhambi. Hata ukikaa vile Mungu anataka ukae ama ufuate amri zake, atakubariki hata kabla umuulize. Sababu anasema tafuteni mwanzo ufalme wa mbinguni, mengine nitawazidishia. Lakini sasa hawa ni wakisikia mvua imenyesha, tumeomba Mungu akasikia. Dola imeshuka, haya dola imeshuka. Dola tumeshukisha, sasa imeanza kupanda. Mtaambia watu nini? Juzi mlikuwa mnaibaibia hawa watu hapa kudanganya danganya ati dola imeshuka. Sasa hizi imeanza kupanda. Sasa mtatokezea mseme imepanda sababu ya mvua. Mnajua wale watu tumesaidia na ni uongo. Tumieni akili. Tubuni dhambi zenu. Hata kama ni kura ziliibiwa, tubuni dhambi zenu na mtubu na mrudishie wenye mliibia kura. Sio ati kutubu na kuacha. Hiyo hawawezi sema. Unaona? Kama unajua ni wewe ni kiongozi na unasimama mbele ya watu, ambia watu watubu na uanze wewe. Ambia watu watubu dhambi zao na uanze wewe. Uanze na kutubu kwako, na hata kama wewe mwenyewe umefanya jambo baya, acha. Hata viongozi wanaweza wakaweka watu kwa shida sana. Wanaweza wakafanya taifa hata liumie kabisa. Sababu sasa wakitoza watu pesa nyingi, watu wanateta. Na watu hawateti sababu ya kupenda kwao. Watu wanateta, watu wanawatukana, na si watu wanatukana kwa sababu ya kupenda kwao. Wakenya kila mtu aangalie Mungu wake, Atubu dhambi zake, ajue vile atakaa. Wacheni kutegemea hawa nini, hawa wameshindwa na kazi hawa. Hata juzi walikuwa wanasema hata wameshindwa na kazi. Kazi yao ni kubomolea watu vibanda na manyumba. Si umebomoa? Hizo sasa si umebomoa? Walibomolea watu nyumba, lakini mvua ikibomoa wanaona ni vibaya. Na wao pia walibomolea watu. Hata kama mvua ingebomoa hizo nyumba pengine mngebomoa. Thank you. Subscribe please. Please, please, please.